Mheshimiwa Esther Matiko, nimekuona Mheshimiwa Sanga.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu kwa sasa kuna migogoro mingi inayoendelea nchini ambayo inapelekea mpaka mauaji kwenye maeneo ya hifadhi na wananchi. Serikali haioni sasa ni wakati mwafaka wa kupitia upya sheria za uhifadhi ili ziweze kuendana na nyakati za sasa na kupunguza migongano kati ya wananchi na wahifadhi?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto hizi ndio maana Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli aliunda kamati ya mawaziri 8 ambao walipita nchi nzima, na utekelezaji wake Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo umeona, serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetekeleza kwa kwenda kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, wilaya kwa wilaya kutoa ufafanuzi, na yale maeneo ambayo yameonekana wananchi wanaweza kuachiwa, tumeachia jumla ya vijiji 975 zimerudi kwa wananchi, na kuna yale maeneo ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti ni ushoroba wa wanyama, ni mahitaji mahususi kwa ajili ya uhifadhi endelevu yamerudishwa kwa serikali, na ndio maana maeneo ambayo tumeyaachia wananchi walishangilia, na tulikokuwa tunapita wananchi wamefurahi kwamba serikali imewasikiliza. Haya machache Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwa ajili ya uhifadhi mahususi ili kutunza vyanzo vya maji, lakini kuhifadhi mazingira pamoja na uhifadhi endelevu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Festo Sanga.